Mazingira duni wanaoishi walimu ikiwemo upungufu wa nyumba za kuishi na upatikanaji duni wa huduma muhimu za kijamii katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi ni baadhi ya changamoto zinazotajwa kuchangia kushuka kwa elimu wilayani humo licha ya rasilimali nyingi zinazopatikana kwenye wilaya hiyo. Matokeo mabaya ya wanafunzi wanaochangiwa na changamoto hizo, huku wanafunzi wengi wakitembea umbali mrefu kufika shule, wazazi kujikita katika shughuli za kiuchumi kama vile kilimo na kutofuatilia maendeleo ya watoto wao, na baadhi ya shule kutokuwa na walimu wa kutosha, pia masuala yanayomfanya mwanafunzi kukosa muda wa kutosha wa kujisomea. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya hiyo Christopher Ngumbiagai anakutanisha wakuu wa shule za msingi na sekondari pamoja na waratibu elimu wa kata na kutoa wito kwao kuhakikisha wilaya hiyo inapiga hatua badala ya kuendelea kukua na kiwango cha chini cha ufaulu.
Wezesha vipi kufanya hivyo? Kwanza ni kuwasikiliza walimu wetu wakuu, lakini kuwasikiliza na walimu wa masomo mbalimbali, ni changamoto zipi ambazo wanapambana nazo. Kuna changamoto za miundombinu na kuna changamoto za wao wenyewe katika maslahi yao kama walimu, lakini kuna changamoto za wazazi.
Kutokana na maelezo ya mkuu wa wilaya, mimi kama mratibu nimeupokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu maelezo yake yamejikita pale ambapo kweli kulikuwa na dalili za baadhi ya watu kufanya kazi kwa mazoea.
Za mazingira ya kazi katika vituo vyetu tunapofanyia kazi, pengine kunakuwa na mazingira magumu. Ili mtu uweze kufanya kazi, unatakiwa uwe na amani. Unaweza kukuta sehemu nyingine hata upatikanaji wa maji shida.
Sasa kama kwa bahati mbaya kuna vitu ambavyo inaonekana kwamba labda kuna mapungufu yanajitokeza kwa mahitaji ya wale watumishi wa walimu, kwa mfano, inawezekana ikasumbua, ikachangia kwa kiasi fulani.